Naam baba.
Vipi mwanangu? Unanao nao maji yako unaenda wapi?
Kwani leo sio Jumatatu?
Kwani Jumatatu mimi nanihusu nini mwanangu? Mimi nina safari zangu. Naondoka naenda kwenye mishe zangu huko. Umenielewa? Ina maana jioni nikirudi nikute wewe umeshaandaa kila kitu, inatakiwa uende kwenye ile mitego shambani kwetu ile itega ile jana. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Lakini baba,
Lakini nini? Ha? Lakini baba nini? Hiyo lakini baba inakusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Au kumkatisha maongezi babako, wewe unapata faida gani? Na kuomba sio kwa hiari yako, ni lazima ya mimi kama baba yako kuingia ndani, kubadilisha hizo nguo zako na kuelekea shamba kuangalia ile mitego ya pale mpaka kichuguni kule, kaiangalia ile yote, umenielewa?
sisi tunajiandaa na mitihani.
Yaani kitoweo kiharibike kwa sababu ya mitihani yako wewe. Rudi ndani. Na mimi sasa hivi naelekea kwenye mishe zangu hizi. Jioni ndo tutakuja tuwasiliane, nisikute kitoweo hapa.
Ni kama bahari imechafuka, upepo mkali, ghafla usingizi umekata, kabla kuja kuchwa, tumboni njaa kali, kama bahari imechafuka, oh, usingizi umekata, kabla kuja kucha, tumboni njaa kali. Nani anishike mkono, shike mkono, nani anishike, anishike mkono, nani anishike mkono, anishike mkono, nani anishike mkono.
Na wewe ndio umevaa nini? Ah, sijakwambia ujiangalie. Sasa njoo nipige zangu hapo 20 za kijeda ili tupate kwenda sawa. Haya, push up 20. Yule nimemsamehe sababu amejua kosa lake. Sasa mwingine aige naone kama nitamsamehe. Sikilizeni, naita majina. Kama mtu hayupo mnaniambia hayupo. Sitaki kurudia rudia leo, sawa?
Hodi.
Hey, jamani, karibu. Leo ndo umenikumbuka mwaya.
Ha, kwa nataka kusema nimekususa hivi?
Sina wiki mbili na hatujaonana. Haya, karibu kae.
Asante. Kwema lakini.
Hivyo hivyo shoga yangu. Tukiamka salama tunamshukuru Mungu basi, ila matatizo tu.
Matatizo ni kawaida maishani. Kikubwa ni kupambana tu. Vipi, mbona mahindi yenyewe ni kidogo sasa?
Ndo hayo sasa niyasemayo. Haya mahindi niliyaweka ili niyatumie mbegu mwakani, lakini kutokana na hali niliyokuwa nayo shoga yangu, nimeona tu niyatumie kula ugali.
Washemeji hajaacha habari zake zile za pombe.
Bora umwamshe alolala, ataamka haraka, lakini alosingizia kulala Na kama ujuavyo rafiki yangu, sikio makini hufuatwa na baraka, lakini sikio gaidi hufuatwa na kifo. Labda ndo anachokitaka.
Pole rafiki yangu.
Wao wanasema havumiliai moshi ndiye huota moto.
Hii sasa imezidi. Haya, uliniambia unafuatilia hela yako kwenye kikoba. Vipi ulifanikisha kupata hela yako?
Ni wasumbufu ndugu yangu. Unajua wasumbufu?
Sasa hawa sio kuwepo hawa. Hawa watanijua mimi ni nani. Wewe mwana bibi? Vipi, mbona kama hauko sawa?
Hamna.
Uko sawa kweli au umebondwa?
Hamna mwalimu, sina tatizo.
Kama kuna tatizo niambie, au ndio mpaka ukaseme kwa mwalimu mkuu? Mimi ndo mwalimu wako wa darasa, mimi ndo mwalimu Milanzi, mwalimu wako. Yaani mimi ndo jaji darasa hili, hukumu zote mimi ndo nazihukumu.
Hapana, ningekuwa na tatizo mwalimu ningekwambia, lakini sina tatizo lolote.
Sawa. Sasa jamani, mimi leo sina mudi ya kufundisha. Hapa kilichokuwepo nyinyi mjikumbushe tu tuliosoma nyuma. Sawa? Someni. Someni. Mimi hapa mwenzenu hapa tarehe 28 ikija hapa. Benki. Kwenye nipa kwa mama Kene. Someni. Haya.
Jana mwenzangu, wakati unaita nilikuwa nakusikia vizuri tu, lakini nilibanwa na usingizi hatari. Yaani hata sijajua ni saa ngapi ile ilikuwa unarudi jamani.
Si saa 9 ile mama.
Saa 9?
Ndiyo saa 9.
Wewe kulivyo mbali kwa Joni. Kwa nini usingelala huko huko karudi alfajiri mpaka unahatarisha maisha yako?
Mama, hata unadhani nilikuwa kwa Joni basi?
Hai.
Nilikuwa tu hapo karibu kwa Ochu.
Ochu?
Ochu.
Ndo nani Ochu?
Asumani.
Asumani? Asumani Mashaka?
Huyo huyo.
He. Na huyo naye
Mbona muda mrefu?
makubwa. Haya, kuniambia mimi unaenda kwa Joni, alafu leo uniambie unatoka kwa Asumani. Kulikoni mwenzangu?
Nimetoka hapa mimi kweli nimeenda kwa Joni, lakini nilipofika kwa Joni kule mambo yakawa mengi. Joni kazingua, ananiambia sina hela, sina hela nyingi.
Wacha we.
Nikamuaga mimi nikamwambia hebu nitoke kwanza nitarudi. Baada ya kufika njiani mimi nikawaza nikirudi nyumbani asubuhi tunaamkaje, sina hela.
Hilo nalo neno shogangu.
Kwa hiyo nilichofanya mimi nikajiongeza.
He.
Nikaenda paka kwa Ochu huko. Cha kushukuru Mungu nikamkuta yuko peke yake hajaupoa.
Wacha we.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaona hapa zege halilali.
Subutu. Mwenzangu wewe habari nyingine. Mimi mwalimu lakini wewe mwenzangu mkufunzi shogangu. Unajua wewe ni mkufunzi? Hey. Sina hamu.
Jamani hatari yake ya Mungu.
We kiboko.
Shikamoo mama.
Baba kwema.
Wema. Vipi sisi?
Poa.
Vipi msosi tayari au mpaka malize kusukana?
Chakula kipo ndani ila mboga iko kidogo, msubiri dada yako arudi mle wote.
Kwani ameenda wapi?
Si uko shule au hujui au unataka tu kumsumbua mama?
Anapenda shule kama chaki. Bado tu hajamaliza.
Haya yanafanyika haki ya Mungu.
Makubwa jamani.
Sasa mimi mama, mimi nasema nina njaa, nyinyi mnanicheka. Mimi nimezunguka huko kote huko, nimehangaika kutega mitego yangu kote huko. Na sijaokoa hii. Ah, bora alipofika.
Shikamoo.
Baba za shuleni.
Nzuri, mambo.
Kwa hiyo unashindwa kuniamkia mimi au kwa sababu tumefanana urefu na tunasoma darasa moja unaona kama tumefanana na umri, si ndio? Mimi dada yako ujue.
Shikamoo basi.
Kwani umeniombea ruhusa?
Kwani unaumwa?
Mtoto una roho mbaya wewe. Kwani ungemwambia ruhusa dada yako ungeharibikiwa na nini? Haya, akienda akipigwa una faida gani?
Na sipigwi sasa.
Mtoto mpendani nyie? Hey. Sijawahi kuona.
We vipi? Mbona kama mkimbizi? Unachungulia chungulia nini huku?
Sinaongea na wewe. Shule ulienda?
Ndio ulienda.
Inaonekana kabisa unanidanganya kwa huo muonekano. Na hayo manati mnasomea pia. Yaani nimekuacha hapa unajiandaa na sare ulishavaa. Nikosa kugeuza mimi kisogo, umebadilisha nguo zako na kuelekea huko kwenye upumbavu wako. Sikia mwanangu Sikinde. Anayekata nyororo huwa huru, ila anayekata mizizi hufa.
Baba, yani ile mitego ya chini sijui na mikosi naye.
Kwa nini sasa?
Yaani ile mitego miwili ya chini kule, kila nikienda narudi kapa, kila nikienda narudi kapa, lakini huku mitego ya juu huko. Oho, kila nikienda napata, kila nikienda napata. Hata wale kanga wawili wale nimewapata pale kichuguni kwenye mitego miwili ile.
Ile mitego ya juu ya mwisho tulioitega mwisho mwisho ile. Aha. La msingi ile miwili ya chini achana nayo mwanangu. Sawa? Wewe cha kujali umenifurahisha sana kwenye nafsi yangu, kwenye kazi yangu. Ina maana hata kitoweo siona ndani kimo. Kuna tatizo gani mwanangu? Yaani umenifurahisha katika maisha yangu. Napenda uwe hivyo mwanangu.
Lakini baba, mimi nina ombi moja tu. Nina siku mbili nzima sijahudhuria shule. Ijumaa na leo. Naomba uniruhusu kwenda shule. Yaani wenzangu kule wananiacha, masomo yananipita.
Hilo mwanangu lisikupe shaka. Kwa jinsi ulivyonifurahisha. Sawa mwanangu? Kuwa na imani na kwamba mimi nakuruhusu mwanangu, nenda kaendelee na masomo. Siwezi kukuzuia we, mimi ni mwanangu.
Asante sana baba, kusikia umefurahi.
Basi we endelea na masomo, siku nikikuhitaji natakiwa na wewe unafanya kazi zangu. Hapo tutaendana na mimi kimaisha. Umenielewa mwanangu?
Asante sana.
Haya, kuwa makini kwa hilo.
Lete nusu ile.
Watu wanababa lete zinga. Mbona zinga
Lete Lete ndogo.
Lete ndogo.
Lete ndogo kwanza.
Sasa itakuwa tulewi.
Wewe bana. Sikilizeni kwanza.
Haije kubwa.
Hii au Ngoja.
Na wewe test.
Wewe maliza kwanza.
Sasa umesema hii yangu.
Wote.
Mwana hii.
Nombejwe, umesikia huyu?
Alo kalipe.
Ndio maana nasema inasaidia.
Inatoa kidogo nani.
Kama pale kwenye dumu la lita 3 tu kidogo naweza
Ukiweza hii UTI, vidole vya tumbo, malaria,
Na ndio maana muda wote napiga hiyo.
Mbona hospitali hakuna?
Wale umesikia wale wanachofanya hawataki kutibu homa kwa ukweli ukweli.
Huku mnakunywa nini, mbona chagueni mmoja?
Wewe zipo nyingi.
Meke ulile sio natoka huko huko.
Wewe bana wewe.
Mchezo kama huo hatari hatari huo.
Alafu hii asubuhi. Hii ndio ya kuweka huku, wewe unaweka hiyo.
Wewe ndio Wewe saa 8:00 hiyo usema asubuhi.
Sanga?
Saa 8
Dakika ngapi tena?
Sasa kikaa mbili saa ngapi?
Saa mbili.
Mzee wewe naye saa yako imepotea.
Wakati ninayo hiyo.
Hiyo inakudanganya. Masaa yenyewe yaani dakika zile. Wewe ndio zilizokufanya mpaka unaonekana kama
Unasemesha huku mnamimina.
Wewe hiyo wewe naye vipi?
Wewe Unataka tuibie.
Unajua ile mazingira yenyewe ya uji
Unataka tuibie.
Sasa asubuhi ndo uji.
Uji naye umepoa, una vibration.
Wewe
Unataka ya moto?
Mama tupashie hapo.
Tupashie basi.
Hapa kunywa kidogo kutokana na umri wako.
Leta jungu la magereza lile.
Uji nao umepoa sana huu kama nani?
Ndio nzuri huo.
Hata moto hajawasha. Sasa wewe unataka
Kuna stove ndani huko. Anasema kuna stove ndani huko.
Uwa!
Kutukana huyo.
Wanasema kuzungumza.
Apelekwe serikali huyo.
Pelekwe serikali nani?
Atazoea.
Atazoea.
Vipi? Mbona leo umechelewa? Au ulikuwa hujui kama leo ndo wiki yangu hii?
Hapana. Mimi naelewa kila kitu, ndio maana nimekuja hivi. Yaani saa hizi hapa.
Wewe mama nani?
Kumbe sio kali.
Lete mwenda amefika hapa. Mbona unachelewa chelewa?
Nasema ya moto hii.
Una download au?
Imepoa ya baridi nasema imepoa.
Wewe mama, nimefika sikia kenipa. Lete.
Utalipia mwenyewe unazoagiza hizo.
Talipia vipi sasa?
Kama ulipopendeza huu.
Usirudie jina hilo. Usiiteite bana.
Sasa nitumie jina gani bosi?
Wewe mama Kene.
Una download au?
Kwanza lete. Lete.
Hamna naleta.
Wewe uone kama afika hapa mwenda.
Tuwawai mabosi. Haina takataka hii.
Haya, hii hapa, hii hapa.
Hiyo haina kwanza haina virusi.
Yaani haya ndio maisha yangu haya.
Na ukalipa
Weka hapa.
Lakini sio nyinyi mmelewalewa, sio ningekunywa peke yangu na mimi nilikuwa tufanane.
Wewe unapitiaga pitiaga kwa mama Beka.
Kwa mama Beka mimi sijapita, ina maana mimi napita kwenye mitego.
Kaa weka hapa. Weka hapa.
Nitumie toti hii.
bwana wewe.
Eti.
Wewe ulivyo na bakuli.
Kwanza hii humu mbona haiishi na yeye?
Huyu alivyo na bakuli huyu.
Nilikwambia madudu haya sio kuyafuata fuata.
Tembezee.
Ngombe kwanza nikuonje. Wewe nikuonje.
Dinge kunywa kuni nani?
Unywe humu
Au nani itakuwa nani
Mtembezee
ananywaje humu?
virus.
Sasa bado kunyang'anyana pombe.
wanangu, mbona unatembeza huko huko tu?
Ni kama bahari imechafuka, upepo mkali, ghafla usingizi umekata, kabla kuja kucha, tumboni njaa kali.
Mke wangu pika chakula njaa kali. Mke wangu pika chakula njaa kali. Wewe mwanamke, wewe mbwa. Wewe unaona kunoga godoro dukani hilo. Nitakurudisha kwenye nyasi. Fanya fyoko hapo kama sijakurudisha. Fanya fyoko nikurudishe. Unaogopa? Unaogopa? Nyasi baba zinauma.
Wewe vipi? Mbona makelele mengi usiku wote?
Mimi napiga kelele. Mimi nimerudi kwangu nipumzike. Wewe unaniambia napiga makelele. Eti jamani, kuna makelele hapo? Ng'anya hizo nakuambiaga wewe, mke wangu wewe hapo ng'anya. Si hizo ng'anya hizo.
Hebu pita ndani kapumzike bwana. Watu wamelala sasa hivi unawapigia makelele, lakini kwa nini Milanzi?
Sawa. Vipi, kuna chochote?
Ulichokiacha ndicho utakachokikuta. Uliacha hela kununulia hapa mpaka uulizie. Wewe si unashiba pombe?
Wewe mwanamke kujiongeza. Sio kila siku mimi ndio naacha hela.
Hebu pita huko kaka.
Yoa.
Kufa.
Utaniua mama mtu, utaniua.
Jamani.
Wewe, wewe, wewe. Don't cry.
Mbona hii ni mateso sasa kwangu?
Wewe.
Hivi ndoa ndoana jamani.
Utaniua mwanamke, utaniua.
Mungu tu nisaidie. Kelele bwana wewe.
Wewe njoo bwana. Unataka